Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Chuo Kikuu Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam, kwa maana Dar es Salaam Campus College, imekuwepo kwa muda zaidi ya miaka 10 sasa, na imetoa wataalamu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya usimamizi wa biashara, kwa maana business administration, kwa corporate management, kwa upande wa masoko, kwa upande wa tunaita logistics and supplies management, kwa upande wa public administration na kadhalika. Kwa hiyo wataalamu waliotoka hapa walioko katika sekta ya umma, sekta binafsi, lakini pia hata katika tunazoita NGOs ni wengi sana.
Chuo Kikuu Mzumbe kinatoa program au kinatoa mafunzo katika shahada za umahili katika fani za management ya biashara katika mashirika ya umma ambayo tunaita MBA Corporate Management. Tunatoa katika shahada ya umahili ya masoko ambayo ni marketing. Tunatoa pia katika swala la utawala ambayo ni public administration, ni utawala wa umma. Pia tunatoa shahada katika swala la uongozi wa umma ambao ni leadership and management. Tunatoa katika uchumi na takwimu tumizi ambao ni applied economics and business. Tunatoa katika shahada ya umahili katika rasilimali watu ambao ni human resource management. Tunatoa pia katika swala la ugavi ambao ni procurement and supply chain management. Pia tunatoa katika swala la uhasibu na fedha ambao ni accounting and finance.
Uzuri ni kwamba tuna nafasi mbalimbali kwa maana ya muda mtu anaweza kuchagua kusoma. Unaweza kuchagua kusoma madarasa ya asubuhi kwa maana ya kuanzia saa 2:30 hadi saa 5:30. Unaweza kuamua kusoma darasa ambalo ungeliita la mchana au la jioni kwa maana ya kuanzia saa 10 jioni hadi saa 1 usiku. Lakini unaweza kuchagua kusoma saa 1 usiku mpaka saa 4 usiku. Yote ni masaa matatu matatu, na kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kozi mbalimbali. Lakini unaweza pia ukaamua kufanya kile tunaita executive programs, ambapo kimsingi unakuja kwa wiki moja, inakuwa tunasema ni very intensive, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, Jumatatu hadi Ijumaa, alafu unarudi kwenu huko kuendelea na kazi zako bila kuathiri utendaji wako wa kazi kwa muda wa mwezi mmoja, alafu unarudi tena hivyo hivyo.
Kitu ambacho ni cha kipekee ambacho mtu hawezi kukipata katika chuo kingine ambacho ana uwezo wa kukipata Mzumbe ni flexibility ya muda wa kusoma. Chuo cha Mzumbe ni chuo kipekee ambacho kina uwezo kumtengenezea mtu yeyote yule ambaye anataka kusoma kulingana na muda wake alionao. Ndio maana unakuta programu moja ina uwezo wa kufundishwa mara tatu kwa siku. Tunayo programu ambayo inafundishwa asubuhi. Kwa hiyo mtu kama labda amebanwa katika muda mwingine asubuhi anaweza akapata muda wa kusoma programu fulani hivi, au mtu labda muda wa mchana ndo anakuwa na muda. Kuna programu ambazo zinafundishwa mchana na pia kuna programu zinafundishwa usiku. Kwa hiyo kitu ambacho mtu ambaye anakipata Mzumbe na hawezi kukipata mwingine ni flexibility ya muda wake wa kusoma, kwamba mtu anaweza akachagua ni katika muda upi leo ninaweza nikaenda darasani na akafanikiwa, kitu ambacho hawezi kukipata mahali pengine.
Chuo Kikuu Mzumbe ni chuo ambacho kinatoa elimu bora, na unapokuja kusoma Mzumbe hutajuta, kwa sababu tuna walimu mahiri, tuna huduma nzuri, na kwa swala la ada, hiyo ndio imekuwa ni changamoto kwa watu wengi, lakini sisi kwa Mzumbe tumeweka utaratibu maalum ambao utamwezesha muombaji au mwanafunzi kuweza kulipa ile ada yake kwa awamu. Na changamoto kubwa iliyopo hasa kwenye baadhi ya taasisi hasa za elimu ya juu ni kuhusiana na swala la masomo. Darasani mwanafunzi atahudhuria vizuri, lakini anapokuja katika swala la utafiti au research, hapo huwa kuna changamoto. Lakini kwetu Mzumbe sisi sio changamoto. Tumejipanga, tunamhakikishia kwamba mwanafunzi anapokuja Mzumbe awe na uhakika anasoma muda wake wa darasani ile ambayo ni course yake atamaliza, pia na upande wa research au utafiti atafanya na atakamilisha ndani ya muda.
Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam ni chuo pekee kinachotoa master tu, kwa maana ya kwamba mtu ana uwezo wa kuja kukutana na watu wenye uzoefu wa kazini. Chuo Kikuu cha Mzumbe kinao watu wanaosoma master ambao ni mameneja, tunao ma CEO. Kwa hiyo katika ile level of interaction, mtu akija kujiunga Chuo Kikuu cha Mzumbe ana uhakika wa kukutana na watu ambao wanaweza kumtengenezea network kubwa kwa maana ya kazi au uzoefu na katika mambo mengine.
Napenda niwatoe wasiwasi waombaji wetu au wale wote wanaotaka kuja kuomba kusoma Chuo Kikuu Mzumbe, bado tunapokea maombi na mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 15 mwezi wa 10 2018. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunawaomba watu waendelee kuomba, na sisi tuko muda wote kwa ajili ya kutoa msaada Namna ya kuomba.
Na maombi yanaweza yakafanywa kupitia ile tunasema online. Ukiingia tovuti ya Chuo Kikuu Mzumbe, ukiandika Chuo Mzumbe University, tovuti yale itajitokeza na utaona mahali pa kufanya maombi. Lakini kama hiyo ni shida, unaweza ukaja ukafanya ile tunasema kuomba kwa ile njia ya zamani ya offline kwa kifupi, ambapo unaweza kupata mawasiliano ya chuo ukampigia muhusika katika idara ya admission au kaja hapa chuoni kwa moja kwa moja. Chuo kiko Upanga, Dar es Salaam, katika sehemu ya Olympio. Karibuni sana.